Chief Inspector Chepcheng, Forensic CSI DCI.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki leo Jumanne amefika katika msitu wa Shakahola ambapo zaidi ya miili 90 imegunduliwa kuzikwa kwenye makaburi yenye kina cha urefu wa futi 2. Waziri huyo alikuwa ameandamana na mshirikishi mkuu wa Pwani Bi Rhoda Onyancha. Amesema kuwa serikali itaunda timu ya kuhusisha asasi na vitengo mbalimbali, yani multi-agency team, ili kuhakikisha kuwa operesheni inaendeshwa kisawasawa na hata kuokoa watu zaidi. Kindiki alikuwa Shakahola ili kujionea jinsi ambavyo operesheni ya kuwaokoa manusura wa dhehebu la mchungaji Paul Mackenzie inavyoendeshwa pamoja na ufukuaji wa miili ya waathiriwa wa mafunzo potovu. Mhubiri huyo Paul Mackenzie kwa sasa amezuiliwa na polisi. Aidha, waziri huyo amemfananisha mhubiri huyo na gaidi, hivyo basi akasema serikali itafanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamekuwa wakishirikiana na Mackenzie kutekeleza maovu hayo wanakabiliwa kisheria.
As a National Police Service, we strongly condemn any form of religious organization that promotes extremist beliefs and operates outside the confines of the law, putting the safety and well-being of Kenyans at risk and violating a basic human rights, in this case, the right to life.
The penal code might not be sufficient, but we will look at and see, depending on what kind of evidence we get, to be able to allow us to prefer charges that are commensurate to the crime that has just occurred here, which is horrible.
Kindiki ameeleza kuwa dini ni kitu kitakatifu na haipaswi kutumiwa kuendeleza shughuli za kigaidi za kuua watu wasio na hatia eti ndipo wakutane na Yesu Kristu na kuurithi ufalme wa mbinguni.